Tangu niwafanye hiyo harusi sitaki mume wangu tena.
Mm.
Ukweli, akinishika hivi usiku nasikia ni kama umedungishwa miba, na si mbaya, ukweli si mbaya. Yeye unajua, sasa ilifika sasa mahali akaanza kuniambia wewe unaenda nje. Ukweli siendi nje. Ni kwa nini? Ile roho ambayo ilinioa hainitaki nilale na mume wangu wa mwili, ule amekuwa mume wangu na ni roho.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wewe wakati ambapo ulikuwa unaota ya kwamba jamani, unafinywa tumbo, lakini unaona sura ya huyu mtu, unaona ule dada yake something, si yeye, ukweli si yeye mwili, si roho inamvaa,
Mm. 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 Mm.
ni roho inamvaa uone, na ukachukia na ukachukia kabisa, na utaki na utaki, na ukasema watu ndio wanafanya nini sasa.
Mm.
You were destined huko usipate watoto. Imagine huyo mtoto wako ako hai. Mimi ninaona walichukua huko, nasikia, unajua niko huko kwa mahali, niko mahali, na nikiwa mahali sasa hivi nini nakasema, wanasema hivi, wamefungiwa vile uko hapa vile na kuoji hivi, wamefungiwa na kitu kama hiyo taa, ni taa hivi imefunika, hawezi wakakuona.
Mm. Mm.
Kumbuka pali pako ni giza, uko pali kuna mwanga, imefunikwa na mwangaza hivi.
Mm. Mm.
Na ndio wanasema hivi, they were wanangojea tu, walikuwa wanangojea, we were waiting
Mm.
upate mimba tena. They were waiting, kumaanisha they are now not waiting. Why? Pahali huko kuna kitu kimefunika kutoka juu mbinguni, kinafunika nyuma yako mpaka chini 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 kiroho, si hapa kuna chini kushinda hivi kiroho, chini kabisa umefunikwa na huo mwanga, kwa sababu pahali huko ni light of God, hawawezi waka access ukiwa pahali huko sahi.
Mm. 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 Mm.
Okay, ufanye nini? Ukweli walichukua mtoto wako, amechukuliwa katikati ya bahari huko huko, ndio walimaka, walikumaka, ulisikia tumbo imefinywa,
Mm.
walichukua mtoto hivyo. Wengine wanawekanga maka, ukilala tu na unasikia wamefanya hivi kwa mimba hapa.
Na ni nani anaweza kuwa amefanya hivyo?
Si hivyo, okay, si mtu, sitakwambia ni mtu, ni roho kutoka huko katikati ya bahari huko. Kama hauko destined, walikupenda huko baharini, ulipendwa huko tangia ukiwa msichana. Amen. Ndio ulikuwa unaota na hizi ndoto mbaya, ndoto, ndoto, nyoka. Au unalala na watu, unaamuka unasikia si niko weti jamani, na sijaolewa, sina kijana, sijaenda kwa boyfriend, lakini unasikia umelala na mtu. Ukweli hiyo roho inakuja, inalala na wewe na inaenda. Na ukiwa hivyo huwezi kuwa na tamaa na mume wako ama kijana wako boyfriend. Vile ile tamaa ya mtu kufanya kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mtu haiwezekani.
Mm. Mm.
Inaondoa hii, wakati inakuja inakutoshelesha vizuri, na ni roho kushinda huyu wa mwili.
Mm.
Alafu huwa inadharau mwili, mtu wa mwili, mwanadamu. Maroho inadharau mwanadamu, huwa inasema ya kwamba sasa huyu mtu,
Na ni maroho za, sorry, ni maroho za kusukumwa ama ni roho tu?
maroho huwa si lazima isukumwe, itasukumwa na nani? Hiyo ni ufalme wa baharini. Amen.
Mm.
Huo unaitwa ufalme wa bahari. Nilikwambia kuna falme ni nyingi hapa.
Mm.
Kuna ufalme wa bahari, uko na wakuu wake na kazi yake, na kuna ufalme wa misitu na uko na watu wake na maroho yake, na kuna wale wa milima na kuna wale wa wako wengi,
Mm. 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 Mm.
na kila mmoja iko na kazi yake na inatawala hivyo hivyo. Hawa wananyakua watoto tu, mimba, mimba, mimba. Inaweza kuwa marked ikiwa hata na hata ndio umejua, hata umefurahia, umepata mimba, ulale tu usiku wote.
Mm.
Hata kwa hivi wengine wanakujanga hata wanaweka kidole hivi tu hivi tu kufanya hivi, huyo mtoto ameenda. Ni hivyo hiyo, that is a mark.
Mm.
Hivi tu hivi tu kwa tumbo utasikia tu hivi, sikudanganyi.
Hiyo ni hiyo. Wakisha mark ni wao, ni wao. Wakishachukua ni hivyo, nimechukuliwa hivyo.
Mm.
Wengine hizi vitu nilikuwa naonyeshwa na Mungu vile zinafanyika. Si mtu, Mungu alinionyesha hizi kwa nini zina akinifundisha, akinitengeneza mimi hivi.
Mm.
Alijua siku moja nitakuwa nahoji watu na nitawafundisha hizi vitu.
Mm.
Wengine utasikia tu umeshikwa hapa chini kwa kitovu. Si hapo ndio mimba inakwanga.
Mm.
Usikie ni kama mkono umewekelewa hapo mkono. Na itolewe. Sikudanganya, huyo mtoto atapotea. Mimba yako itaenda hivyo hivyo. Dawa ni nini? Suluhisho.